Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja ya kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima muhimu, nalo si lingine ni swala la kumcha na kumtii Allah tabaraka wa taala. Ama mazungumzo yetu katika khutba yetu ya leo yatakuwa ni kama ifuatavyo: muraatu zamani wal awqat, kuchunga muda na wakati. Waislamu, tunazungumza haya kwa makusudio makubwa kabisa kwamba dini yetu ya Uislamu ni dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiandaa kwa taratibu rasmi za maisha, kama yeye mwenyewe alivyotuambia ndani ya Qur'ani kwa kusema inna dina inda Allahi al-Islam, hakika mfumo mzuri wa maisha yanayofaa Muislamu kuishi kwa kuchunga muda na wakati katika maisha yake, hakuna mfumo zaidi ya mfumo wa Uislamu. Uislamu aliyokuja nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu sio dini ya kupoteza poteza muda tu, sio dini ya watu kulala na kuamka na kucheza dhumna, kucheza bao, kucheza kalata na kufanya haya na yale ambayo yanampotezea Muislamu muda na wakati. Mwisho wa siku Muislamu huyu huyu kuanzia utotoni kwake mpaka anafika utu uzima wake hamna alichokifanya. Hilo sio jukumu alilokuumbia Allah, na huo wala sio mfumo wa maisha aliyoumba Allah tabaraka wa taala ndani ya dini kamili ambayo ni dini ya Uislamu iliyotimia kwa vigezo na masharti yote. Tutumie wakati wa Uislamu. Wakati ni dhahabu. Umuhimu wa wakati. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu nyingi katika Qur'ani ameuapia wakati. Hii ni kuonyesha ni tambihul ghafilin, uzinduzi kwa wale wenye kujisahau na wakati, wenye kuweka maisha yao very simple. Yani mtu yupo yupo tu, haeleweki anafanya kazi gani, anajishughulisha na nini, ana majukumu gani. Huo sio Uislamu. Uislamu ni dini inayothamini muda na wakati, na wewe Muislamu unatakiwa kuuthamini muda na wakati kabla siku ya masiku hujaja kujuta kwamba hata wale walioishi duniani siku ya mwisho wakafufuliwa hawana jambo kwa Mwenyezi Mungu, watajuta. Mwenyezi Mungu, lau ungenirejesha duniani nitumie japo muda kidogo na mimi niweze kutoa sadaka. Hawa wanajutia wakati. Kwa hiyo majambo yetu, maisha yetu, kazi zetu ndani ya dunia, tutumie wakati. Wakati ni dhahabu, na thamani ya wakati tunaipata ndani ya Qur'an. Angalia Mwenyezi Mungu sura ngapi ameyapia kutumia wakati aliposema wal asri innal insana lafi khusr Na hapa kwa kutumia wakati wa alasiri, kwa wale wenye kufanyia kazi wakati wa alasiri. Sura nyingine Mwenyezi Mungu akaapa walfajri wa layali ashri, na hapa kwa kutumia wakati wa alfajiri, kwa wale watakaotumia vizuri wakati wa alfajiri, aidha kwa ibada, aidha kwa kilimo, aidha kwa kazi ya aina yoyote ya halali yenye kukufanya wewe ukaishi vizuri ndani ya dunia yako na akhera yako. Lakini Mwenyezi Mungu akaapia wakati, akasema walaili idha yaghsha, akauapia wakati wa usiku. Mwenyezi Mungu akauapia wakati wa duha, walaili idha saja. Hizi zote ni nyakati ambazo ameziapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tambihul ghafilin, uzinduzi kwa wenye kughafilika na kujisahau, wakachezea wakati wao bure. Ndugu zangu, tunaingia mwaka mpya, tumetoka na tunaumaliza mwaka wa 2021 na tunaelekea sasa katika mwaka wa 2022. Pengine leo ndio mwisho na kesho tukaingia tarehe 1 mwaka mwezi wa Januari mwaka 2022. Cha kujiuliza we na mimi, huu mwaka ulioisha katika maisha yetu, kazi zetu, umeongeza nini? Wakati wote uliokuwa nao mpaka mwaka umekamilika, umelea vipi familia yako katika maadili? Kazi uliyokuwa nayo, kama ni mkulima, kama ni mfanyakazi, kama mwajiriwa wa serikali au wa sekta binafsi au shirika, mashirika ya umma au taasisi, swali la kujiuliza, kama ni mbunge au waziri au mwenyekiti wa nyumba kumi au balozi, umefanyia nini kazi yako? Umeingiza nini? Umenufaika nini? Je, umepanda au umeshuka? Jitathmini kama alivyosema Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zitieni katika tathmini nafsi zenu, jitathminini kutoka mwaka kwenda mwaka mwingine. Ni mwaka wa kujipima wewe katika maisha yako, umefanya nini? Kama mja wa Allah tabaraka wa taala, umekula hasara wapi, ili mwaka huu unaokuja sasa uhakikishe tena yale mapengo yaliyokuwa umeacha yamezibika au yatazibika, hautayaziba. Hii ndiyo dini ya Uislamu. Haya kwa sababu tutaja ulizwa huu wakati tunaopoteza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika Suratul Hashr aya 18 anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu. Pamoja na kuwa mmemwamini Mungu, lakini la kwanza katika kutumia vizuri muda na wakati wenu, mcheni Allah. Mkimcha Allah tabaraka wa taala, waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na nafsi yenyewe ijitathmini, iangalie nafsi imetanguliza nini, imefanya nini kwa ajili ya kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwaka huu unaoacha huu umeutendea haki gani? Umeutumia vipi kujiandaa na mwaka ujao? Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, mcheni na muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye kupata habari kwa yote tunayoyafanya hapo ulimwenguni. Tutende kufanya kazi. Mwenyezi Mungu anatutaka tutafute riziki za halali kwa ajili ya dunia yetu. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, Tafuta yale aliyokupa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha ya dunia, maisha ya akhera. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, lakini sifike mahali ukasahau nafasi yako akhera. Kuna kufa, kuna kuondoka. Hukatazwi duniani kuishi vizuri, kula vizuri, kulala pazuri, nyumba nzuri, kutembelea gari nzuri, mke mzuri, watoto wa halu majara, lakini wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nafasi yako duniani. Wabataghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta yale aliyokupa Mungu atakayokuandalia Mungu kesho akhera. Jiandae mwenyewe, kwa sababu ad-dunya mazra'atu lil akhirah, dunia ni shamba ambalo tunalima, kesho tutakwenda kuvuna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhera. Waislamu, haya yote yanabebwa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Barza, Mwenyezi Mungu amwie radhi kutoka kwake, hadithi kupokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad anasema, la tazulu qadama abadi yauma alqiyama, hazitoondoka nyayo za mja siku ya Kiyama, hata yusal an arba'i, mpaka ifike mahala ataulizwa mambo manne. Mambo manne utaulizwa wewe kabla ya kujulikana wewe ni wa peponi au wa motoni. Lazima ujibu mambo manne. Jambo la kwanza, an umrihi fima afna, umri wake umemalizika vipi? Mimi na wewe tutaulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu umri toka utotoni tulipozaliwa mpaka tumekuwa watu wazima umemalizika vipi? Umeutumiaje? Umeufanyia nini umri wako mpaka sasa umefika kwa mtu mzima na umekwenda zako akhera? Lakini swali la pili ambalo mtu atajiulizwa ni kuhusiana na ilmu, fima amila, ilmu uliyokuwa nayo, ujuzi, utaalamu, umetumiaje ilmu yako? Wakati ndugu zanguni, katika kazi zetu, katika maisha yetu, hata katika umri wetu, tutaulizwa tumetumia vipi elimu zetu, kazi zetu, umri wetu. Lakini swali la tatu tutaulizwa an malihi, mali tulizokuwa nazo. Mali hii hautaulizwa umetumia vipi, utaulizwa mali hiyo umeichuma wapi, min aina iktasabta au min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Mali umeichuma chuma vipi, umeitafuta tafuta vipi mpaka ukaipata, hilo utaulizwa. Lakini matumizi ya mali yako umeitumiaje? Umehonga sana, umefadhili sana mipira, umefadhili sana mamisi, umewafadhili sana wanamuziki. Ndio mali zetu zinapokwenda, lazima tuambiane. Umekunywa sana pombe, umezinia sana, mali hiyo ulidhulumu, ulipora, ulinyang'anya, utaulizwa. Lakini na ulivyotumia mali utaulizwa. Na swali la mwisho, wa an jismihi fima abla, mwili wako mpaka umeutaabisha, umechoka, umeuchosha kutumia nini? Umeuchosha kwa pombe, umeuchosha kwa zinaa, umeuchosha kwa jambo gani mwili wako? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi wahda wa sadaqa wa'ada wa nasara 'abdahu wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahdahu. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Amma ba'd. Ikhwati al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa allahumma 'ala al-khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi-Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat Al-ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum, wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah, inna as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban.